Naam, sasa kabla hatujaingia katika masuala na majibu, nitapenda kusahihisha kwamba Bibi Zainab binti Jahsh, mke wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni binti ammati yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ilikuwa kidogo ulimi umeteleza, nimesema binti ammi yake. Kwa kweli Zainab binti Jahsh radhiyallahu anha alikuwa ni mtoto wa shangazi lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye jina lake ni Umaima binti Abd al-Muttalib bin Hashim. Kwa hivyo alikuwa ni binti ammati yake sallallahu alaihi wasallam, sio binti ammi yake, yani mtoto wa shangazi lake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shangazi lake huyo ni Umaima binti Abd al-Muttalib bin Hashim. Sasa kuhusiana na masuala ambayo umetuletea, tunaanza na suala ambalo linasema: mimi ninaishi katika mazingira ya madhehebu mengine yasiyo ya kiibadhi. Sasa kule masjid nikiwa sikufunga mikono, wananiona ni kiumbe wa ajabu na kama vile nimeasi na hata kunitenga. Sasa ninaona isiwe tabu, nikisali nao nafunga mikono, na nikija sehemu za kiibadhi naendelea kutofunga mikono. Je, kufanya hivi naingia makosani? Jawabu ya wenye ilmu kuhusiana na suala kama hili ni kwamba tofauti katika masuala ya kufunga mikono au kunyanyua na mfano hayo ni tofauti katika mambo ambayo si ya kimsingi, hata katika matendo ya ibada ni mambo ambayo si ya kimsingi, kwani wale ambao wanayafanya hayo pia wanakubali kwamba asiyeyafanya sala yake inakubalika. Hakuna ambao wanasema kwamba sala yake haikubaliki, isipokuwa wale mutashaddidin walikuwa hawatofautishi baina ya nguzo za sala na sunna zake au na mambo ambayo si ya kimsingi, na hilo kwa kweli ni kosa, kwa sababu wao kwa wao wanakhtilafiana katika mambo kadhaa. Kwa hivyo mambo ambayo ni mepesi kama haya ambayo si ya msingi, inapasa Waislamu wavumiliane, isiwe ni sababu ya kuwatenganisha na sababu ya kuwafarikisha na kuwaona wengine wanakosea na kuwatenga. Kwa kweli hayo haipasi kabisa katika Waislamu. Inatakiwa Waislamu wawe kitu kimoja, na ikhtilafu ndogo ndogo kama hizi inatakiwa wavumiliane, na hazikuacha kutokea tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe. Basi baadhi ya yale ambayo alikuwa akiwaambia walikuwa wakitofautiana katika kuyafahamu, na kila mmoja akiyatekeleza kwa mujibu wa fahamu yake, na wakija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwakosoa waliofanya namna fulani wala waliofanya kwa namna nyingine, wote aliwaona kwamba wamefuata kauli yake. Kwa hivyo mambo madogo madogo kama haya, ndugu zangu Waislamu, haipasi kabisa Waislamu kugombana na kuzozana, na wanapaswa wavumiliane. Ama kuhusiana na mtu ambaye hafungi mikono kama ilivyokuja katika suala, kwa kweli ikiwa yeye ndiyo anafuata madhhabu ambayo maulama wake wanamwambia jambo hilo kwao halifai katika sala, basi inapasa ashikamane na msimamo huo, asiwe anakwenda kule akifanya vile, wakati akirudi katika wenziwe anafanya vile ambavyo wenziwe wanafanya. Vinginevyo huyo itampelekea yani kuingia katika matatizo ya kuwa hana ikhlasi katika dini yake, kwa sababu jambo ambalo naliona ndio sawa halifuati kwa sababu tu ya kutaka kupendeza kwa wengine, na hiyo ni ukosefu wa ikhlas, hiyo haifai. Na leo atafuata jambo lilokuwa dogo, baadaye inaweza kufuata lililo kubwa zaidi. Akijifungulia mlango huo, itakuwa yeye hayupo katika msimamo thabiti mmoja.
Kwa hivyo inavyotakiwa ashikamane na msimamo wake huo huo, madamu anaamini kwamba maulama ambao wanaofuata ni wenye kutegemea dalili, na kwa hivyo ni wenye kuchukua kauli iliyokuwa haina shaka na kujiweka katika pahala pa usalama zaidi, basi anatakiwa na yeye afuate msimamo huo huo. Lakini bila shaka kama tulivyosema, anapaswa awavumilie wenziwe ambao wanafuata kauli nyingine, kwa sababu kama tunavyosema khilafu kama hizi hazina budi kutokezea katika kufahamu dalili za sheria ya Mwenyezi Mungu. Na vile vile inawezekana kukawa kuna dalili ambayo kwa baadhi imethibiti, kwa wengine wanaona haikuthibiti. Kwa hivyo wana haki ya kutoifuata dalili hiyo madamu kwao haikuthibiti. La muhimu ndugu zangu Waislamu, mambo madogo madogo kama haya ambayo si ya kimsingi, ambayo hata maulama wenyewe wamevumiliana na hawakumkosoa yule ambaye kayafanya au hayafanyi, lakini wao wamefuata rai yao, basi na Waislamu wa ujumla ambao hawakusoma wanapaswa vile vile wavumiliane ndani yake, ili waweze kuimarisha umoja wao na waweze kuondokana na mfarakano. Wallahu almuwaffiqu lilkhair.